Okay, kupitia 255 na hii ni Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Suma PhD aka mnyama mkali kabisa, na hii hapa ni Cheni TV. Moja ya story ambayo imefanya vizuri by the way siku ya jana pamoja na leo ni kuhusiana na mtangazaji wa EFM, hapa namzungumzia Dr. Kumbuka. Siku ya jana kulikuwa kuna bonge moja la sherehe ambalo limefanyika maeneo fulani hivi ya Masaki kule. Lilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa inamhusu mtoto wa Irene Uwoya anaitwa Krish, baada ya kufanyiwa kupata komunio yake ya kwanza, na baadhi ya mastaa walitokea, mastaa kibao ambao waliweza kujumuika na mrembo huyo. Moja ya mastaa ambao wameweza kualikwa katika shughuli hiyo alikuwepo msanii nguli kabisa wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Au sababu bwana, alikuwepo na crew nzima pale ya WCB. So moja ya tukio ambalo limeshangaza watu wengi sana ni lilimuonyesha Dr. Kumbuka akimsogelea Diamond Platnumz na kuweza kumwagia sifa kede kede pamoja na kumuita boss. Aliyekuwa watu wanajua kabisa zaidi kwamba jamaa huyu ni mmoja kati ya watu wa shabiki wa Konde Gang, na alishathubutu katika moja ya interview kusema yeye ndiye msemaji sahihi kabisa wa kundi hilo la Konde Gang ambalo linaundwa na Harmonize TZ. I mean, Dr. Kumbuka alionekana na Diamond Platnumz, na by the way video nimeipata hii hapa, nikaona so kesi, ngoja kwanza nikusegezee umsikilize Dr. Kumbuka sifa alizokuwa anamwagia Diamond Platnumz. Baada ya hapo Dr. Kumbuka hakuishia hapo, alienda katika ukurasa wake wa Instagram na kumposti Diamond na kuandika maneno fulani fulani. Hebu ngoja tuone kwanza video ambayo Kumbuka alivyokuwa akimsifia Diamond Platnumz.
Kwa tajiri, kwa tajiri, kwa tajiri. Kwa tajiri, kwa tajiri. Twende kwa tajiri, twende kwa tajiri, twende kwa tajiri wewe. Unacheza na Diamond wewe. Unachezaje kwa mfano wewe? Unachezaje na tajiri wewe kwa mfano? Hii ndio habari kamili. Studio, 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 studio. Nimesemaje? Kuna wakati wengine sio fursa zikufate, unategemea. Ifate fursa. Ifate so, gigi nini? Dola 100 gigi. You know dola 100? Dola 100 gigi. No, miezi 6 kitulia bado kifungo kinakuruhusu, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kama una njaa, gigi kama wigi alijabado vifungo mwambie bosi.
Na nimeshoot video mpya is coming by Diamond and Kenny. You know, pigeni kelele nyinyi mna kichaa.
Yes, basi hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Dr. Kumbuka kwa msanii huyu ameondoka Bongo Flava, na mzungumzia Diamond Platnumz baada ya kumsifia sana katika usiku wa jana wa mtoto wa Irene Uwoya. Lakini bado Dr. Kumbuka hakuweza kuishia hapo, alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kumpa moyo msanii huyo kwamba atashinda tuzo ambazo anawania, tuzo za BET, ambapo yuko mule ameshindanishwa pamoja na Burna Boy na Wizkid na wasanii wengine kutoka Brazil. Pia Dr. Kumbuka aliandika maneno haya hapa ya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, Kumbuka anaandika hivi: nikiwaga MC waga sinaga kazi mbovu mbele ya mabosi. Asante sana bosi Diamond Platnumz kwa upendo na kuombea kila laheri BET Africa, ushinde kwa kishindo na nina imani na wewe bosi Diamond Platnumz. Bwana, hayo ndo maneno ambayo ameandika Kumbuka kabisa kutokea katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kutunzwa dola dola fulani hivi na visenti senti fulani hivi. Basi huo ndo ujumbe ambao amemtia moyo Diamond Platnumz, maana ni tuzo kubwa. By the way, anashindanishwa na wasanii wakubwa kabisa kutokea barani Afrika akiwemo Burna Boy pamoja na Wizkid wanaowania tuzo hii. Bana, hiyo ndo nilikuwa nakusogezea leo kupitia Cheni TV kwamba jamaa amejiunga na WCB au bado ni chao yupo Konde Gang.
Au bado pale.
Bana, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Suma PhD, tutaendelea kupiana mastori kibao ambayo wanafanya vizuri zaidi kupitia social networks na platform zote. Usisahau kusubscribe kupitia Cheni TV na usisahau kunifollow Suma PhD kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Asante na bye bye. See you next time.
Komunio ya kwanza kwa maombi kama ifuatavyo.
Jamani, leo komunio mwanetu tunasherehekea wazazi tu. Wazazi tu.
Karibu Krish Herman Ndikumana.
Wewe ambao umezaa chooni hapana. Wazazi wewe dereba tu. Wanafamilia Uwoya, dai tukumbuka Uwoya. Baby, unasemaje?
Pole.
Baby.
Mwanafamilia.
Mwanafamilia, kumbuka nani?
Kumbuka Uwoya.
Irene, kumbuka nini? Kumbuka nini?